Bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV bana, wanakuambia kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra na kamera akiwepo GR Brand bana, wanakuambia leo ni siku moja ambayo imefana, tumekuletea vijana machachari ambao wako hapa na leo wapo kwenye shooting ya movie ambao wanaiandaa hapa. Tunakwenda kupiga nao story moja mbili tatu. Bana, utaenda kufahamu kile kidogo ambacho wametuandalia kwa siku ya leo. Bana, fanya kusubscribe channel yetu hii hapo utakwenda. Bana, inakuwaje?
Salama.
Uko poa?
Yani amani.
Na mwingine anasemaje? Inakuwaje sister?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mambo yanaenda?
Ndio.
Show kali. Labda unajisikiaje kwanza kwa siku ya leo?
Ah, mi niko poa tu.
Uko poa?
Mhm.
Labda unaona scene ambazo umepewa kwa siku ya leo kwanza zimekaaje kwanza kwa leo?
Ah, zimekaa vizuri, ziko tu poa.
Hakuna changamoto ambazo unazopitia kwa siku ya leo?
Kazi au kitu bila changamoto haipo kabisa.
Haipo.
Ndio.
Labda katika movie zote ambazo ushacheza, hii movie imekuwa ni aina gani kwako kwanza?
Kawaida tu.
Imekuwa kawaida.
Mm.
Na labda unatamani watu wataipokeaje kwanza huko YouTube?
Mm. Nina imani kitakuwa kitu kizuri sana.
Itakuwa kitu kizuri sana.
Yes.
Labda uigizaji ilikuwa ni ndoto yako ya kuja kuwa mwigizaji mkubwa hapa?
Ndio. Ni kweli kwa sababu sikuanza leo.
Hujaanza leo.
Sikuanza leo, sema tu watu ambao wametuzunguka wanatufelisha, lakini tu nilianza toka niko mdogo sana darasani.
Labda movie kwa hapa kwetu unaionaje kwanza vile ikoje kwanza?
Kwa hapa kwetu movie watu wanaijaji vibaya, ila ni kazi kama kazi nyingine.
Labda ni upande upi ambapo unaona watu wanajaji movie vibaya?
Upande kama si watoto wa kike.
Kama watoto wa kike.
Watoto wa kike yani ukianza tu, oh, nipo zoezini, nipo wapi, mwisho wa siku ule mtoto sijui ameshakuwa malaya, sijui atulii tena, sijui na nini, kwa tushazoea. Wala hata hatustuki sana.
Ushazoea. Labda kwa familia napo
Kwa familia pako vizuri.
wanakusupport kwa kazi yako?
Ushakuwa mtu mzima, huwezi kupelekwa tena. Ninaelewa ninachokifanya.
Labda ni mafanikio yapi unayoona kwenye kazi yako ya movie?
Mafanikio ni mengi sana.
Kama yapi?
Kama ukijituma na ukiwa na nia, kuna vitu vingi sana. Ila bado tuko hapa leo. Tunategemea kesho tutapata kile ambacho tumekilenga.
Ushagawahi kutamaniwa na director? Kutamani kama kimapenzi vile?
Ah, ni siri ya moyo.
Ni siri ya moyo.
Inawezekana ila sijui.
Ashagawahi kutongoza?
Wala.
Eh bana, unaitwa nani vile?
Naitwa Reila.
Eh bana, ndo Raila huyo. Eh bana, inakuwaje brother?
Safi.
Mambo yanakuwaje kwanza vile?
Amani mdogo mdogo tunavumilia.
Labda movie ya leo unaionaje brother?
Leo ni kali sana ya moto.
Ushaga shiriki kwenye movie za action?
Ya.
Kama ipi vile?
Mzee wa maini.
Mwizi?
Mzee wa maini.
Mzee wa Maini.
Ya.
Labda katika performance katika hiyo movie ya Mwizi wa Maini, Mzee wa Maini, na hii ya leo unaionaje kwanza?
Mzee. Unajua kazi zinapishana kadri ya ilivyoandaliwa, maana kazi zote zinaandaliwa kila mtu na style yake ya kuandaa kazi, lakini pia kazi zinaandaliwa kwa utofauti mkubwa sana. Huyu ataandaa hivi, huku utalia, lakini huku usitegemei kulia, huku utaenda kucheka, huku utapigwa, huku utakwenda kupigwa, utapiga, ndo kama hivyo. Yani kuna utofauti mkubwa sana.
Hivi umeanza kuigiza toka mwaka gani?
Niliingia kwenye industry directly ilikuwa ni 2019.
Mpaka ulipoanzia kwa sasa hivi unaona mafanikio?
Ya, mafanikio yapo.
Labda unaenda kuyatimiza malengo yako?
Na imani nitayatimiza nikizidi kufocus, lakini nikisema kwamba niishie hapa basi ndo mafanikio yatakapoishia.
Labda ni movie ipi ambayo unaona inakupa jina mtaani mpaka sasa hivi watu wanakuwa wanasema ah, yule jamaa ni mkali sana?
Mimi kiupande wangu movie ambayo kidogo imenitoa au kusema kwamba nikatambulika kwa watu ambao walikuwa wanitambui na wengine ni Professor Makuga.
Profesa Makuga.
Yeah.
Ila kwa jinsi ambavyo unaona Profesa Makuga ilivyokutambulisha na hii ya leo, unaionaje, itakuwaje kwanza?
Hii leo nafikiri ni kiboko na ni kali sana kiasi kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka, na siku zote kitu kikubwa kikitoka waga tunajitahidi sana tutoe kitu kingine kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba Profesa Makuga kilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pia hichi tunachokwenda kukifanya ni kitu kikubwa pia, na nina imani kitakwenda kuonekana na watu vizuri na kitapokelewa zaidi hata Profesa Makuga.
Labda ni nafasi ipi ambapo ushagapewa uigize mpaka kwa sasa hivi hujasahau kitu ambacho ulichopitia pale?
Ni sehemu nyingi na ni nafasi nyingi, lakini pia tuishie hapo blaza.
Tuishie hapo. Ushagawahi kumtamani mtu ambaye unafanya naye kazi?
Mimi nikiwepo kwenye kazi waga nipo najikita sana zaidi sana kwenye kazi. So nikianza kuweka mawazo mengine basi hapo nakuwa hata Hata Mungu hatopenda kunisamea kwa sababu nitakuwa nakwenda kuyafilisha malengo yangu peke yangu.
Labda ukiwepo location, ni watu aina gani ambapo upendage kuwaona maeneo kama na haya?
Mimi sitakagi mtu ambaye sio muelewa, kwa sababu unajua pale mtu upo kwenye sini au tuna perform sini au tunacheza, tunahitaji ukimya. Lakini pale watu wanapokwenda kuleta fujo nyingi nyingi, anaambiwa afanye hiki, anakataa, anaambiwa waga sitaki. Yaani mimi wabishi, watu wenye fujo waga siwataki.
Labda ni wanawake wa aina gani ambapo unapendaga kuigiza nao?
Mimi waga napenda kuigiza na mwanamke ambao cast namkubali.
Sina mkubali.
Ikihitaji hapa nitakiwa awe mfupi mweusi, tunapenya naye. Yaani yeyote yule ambaye cast itamkubali tu.
Labda twende kwako, maisha yako binafsi, ni wanawake wa aina gani ambapo waga unawapendelea sana?
Mimi waga napendelea mwanamke ambaye ana heshima kwanza.
Ana heshima.
Yeah. Unajua anapoongelea heshima sio kwamba heshima tu ile ambayo akimwona mtu anamsalimia anashuka hivi, hapana. Bali naongelea heshima kutoka ndani ya moyo. Unajua pale mwanaume anapomtongoza mtu au kutaka mahusiano na mtu, waga anataka zaidi sana akimwambia kitu basi ajaribu kumsikiliza. Ila ukiwa ni mwanamke ambaye upende kumsikiliza au kunisikiliza, ya kidogo waga inazingua.
Labda ni mmoja wapo wa mwigizaji yupi ambaye ushaga tamani kufanya naye kazi mpaka kwa sasa hujapata hiyo nafasi?
Wapo wengi.
Kama yupi vile?
Kwa hapa mna maana wengi ambao nilikuwa nahitaji kufanya nao kazi sana nishafanya nao, lakini watu waliotoka mbele mbele huko ya ndio wengi natamani kufanya nao kazi.
Bana, tulikuwa na vijana wawili hapa, ni Steven Makuga na sister nani pale?
Raila.
Raila. Bana, tulikuwa tunapiga nao story moja mbili tatu. Tulikuwa na mimi mtangazaji wako Kudra Makamera akiwepo GR Brand. Bana, nikwambie kwamba tumeishia hapo kwa leo. Fanya kusubscribe channel yetu ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu hivi, utakumetisha zaidi na tutakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Tumeishia hapo.